Thank you very much, viewers. I take this opportunity to welcome you into this very short media briefing. As we are all aware, grade 10 began reporting to various schools this week, and it has come to my attention that there are very many students who are stranded for lack of school fees. Many of them have been coming to my home. We've been able to take them to school, but then the CDFC committee for Kimilili constituency has decided as follows. On Thursday, the day after tomorrow, we will issue checks to all grade 10 applicants from 8 a.m. in the morning. The function will take place from Kimilili RC Girls Comprehensive School. We have prepared the checks for those parents who have managed to take their children to school. They can come and pick the checks on behalf of the students. But those students who are stranded at home, who have not gone to school, they should come in person, adorned in their previous JSS uniforms. We are committed to ensure that no child from Kimilili constituency can be stranded for lack of school fees. We have put in place modalities to ensure that all those students who may have gone to school, who may have reported to school without school fees, either with only a box and a few items, that by end of day Thursday this week, the day after tomorrow, all their bursary will be in the account of the school. Nachukua nafasi hii kuwatangazia kwamba vile mjuavyo, wale wanafunzi ambao wanaenda grade 10 walianza kuripoti katika shule za upili wiki hii kuanzia Jumatatu, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajaenda shule kwa sababu ya ukosefu wa karo. Tuliweza kutoa matangazo kwamba watu waweze kuleta maombi ya kupewa basari. Maombi hayo tumeyapokea na tumeyatengeneza. Sasa hundi za karo ya shule zitakuwa tayari siku ya Alhamisi, ambayo ni siku ambayo itakuja baada ya siku ya kesho. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakija kwangu nyumbani nikiwasaidia pesa yangu ya mfuko, lakini kwa habari njema, hundi za karo yao ya shule sasa ziko tayari, na kamati ya CDF imetoa mapendekezo yafuatayo kwamba wale wanafunzi ambao wanaenda grade 10 na tayari wamekwisha enda katika shule za upili, kwamba siku ya Alhamis kuanzia saa 2 asubuhi, wazazi wao wakuje kuchukua hundi ya karo ya shule ambayo tayari tumeshaandaa, na wale wanafunzi ambao bado wako nyumbani hawajaenda shule wakuje wenyewe na wakuje kama wamevaa sare yao rasmi ya shule ya JSS wakiwa tayari kwenda shule siku ya Alhamisi ya kesho. Sisi tumejitolea kuhakikisha kwamba pesa hizi zinatolewa kwa wakati ili wanafunzi wasichelewe. Na wale ambao walituma maombi yao ya basari na kwa bahati mbaya ama bahati mzuri wakabadilisha wanafunzi kutoka shule ambazo walikuwa wamepokea barua ya kuenda na wakaenda katika shule nyingine, tumewapatia siku ya kesho wakuje ili waweze kuweka rekodi sawa. Kwa mfano, kuna mtoto pengine alikuwa ameitwa kusoma katika shule ya upili pengine ya Bunyore Girls, na pengine wameamua kumpeleka shule ya upili ya Lugulu Girls, wakuje walete yale maoni ili tunapo Hizi checks siku ya Alhamis, pesa zisipotee, na wale ambao hawatakuwa wamekuja kurekebisha rekodi hizo, hizo pesa zitapatiwa wanafunzi wengine ambao wanahitimu ama ambao wanafaa. Kwa hivyo mimi mjumbe yenu Didmus Wekesa Barasa, siku ya Alhamis wiki hii baada ya kesho, tukutane saa 2 asubuhi katika shule ya msingi ya Kimilili RC Girls. Mimi nitakuwa pale kuanzia asubuhi saa 2 mpaka vile mwanafunzi wa mwisho atapewa cheki yake ya kwenda shuleni. Mungu awabariki, awazidishie. See you on Thursday this week. Asanteni sana.